Kama kuna watu wana maisha magumu ni matajiri. Wakati nikiwa maskini nilikuwa naamini matajiri ana enjoy, but trust me, matajiri hawalali. Matajiri wana maadui wengi. Mithali anasema tajiri ana marafiki wengi. Mimi nasema uongo. Those are fake friends. I repeat again. Marafiki wa tajiri, those are fake friends. Wako pale kwa sababu ya pesa. Na tajiri akitaka kunielewa, ngoja pesa iishe, ndo atajua kwamba wale sio marafiki, wale ni maroboti tu.
Fake friends.
Those are not friend of a, sio marafiki wa tajiri, wale ni marafiki wa utajiri. You have to understand, kuna marafiki wa tajiri na kuna marafiki wa utajiri.
Yes.
Ukishakuwa na pesa unakosa marafiki zako, unapata marafiki wa pesa zako. Kwa watu wengi ambao wako na pesa leo, hata mapenzi ya kweli hawapati. Unajua tajiri hawezi tongoza mwanamke akakataa, lakini sio kwa sababu anampenda. Hakuna watu wanaenjoy mapenzi ya kweli kama poor guys. Maskini wanaenjoy mapenzi ya kweli. Tajiri utapendwa na kila mwanamke, ila ukimnyima pesa umuoni tena. I trust what I'm telling you. Manake tajiri anakosa hata wa kumpenda. Watu wote wanapenda vitu walivyo navyo. Ndugu wanaishi na wewe wakiangalia utakufa saa ngapi, tuchukue ulivyo navyo. Wafanyakazi wanakaa wakiuliza utakufa saa ngapi, hii kampuni baki yangu. Yaani kama kuna mtu ana mateso ni mtu mwenye pesa, na kama kuna mtu anarogwa ni mtu mwenye pesa, kwa sababu watu wengi wanang'ang'ana kupata ulicho nacho. Kwa hiyo mimi ninaomba niwakaribishe. Nimeita VIP kwa sababu tutawapa treatment ambayo iko VIP.
Yes.
Unajua Biblia inasema na anayestahili heshima apewe. Hiyo sio kosa. Ukimweka rais akae kiti ya mbele, alafu wengine wakae nyuma kanisani, that's not a sin. Sio uchawa. Biblia inasema anayestahili heshima. What do you think about the president?
Yeah.
Anastahili heshima, astahili?
Anastahili.
Kwa nini umweke nyuma? And that say the Bible. Anayestahili heshima apewe.